سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى خلقنا لعبادته، كما قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والله سبحانه وتعالى خلقنا لهدف عظيم وغاية نبيلة، ألا وهي عبادة الله عز وجل. Enyi Waislamu waja wa Allah, na kuhusieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo la kumwabudu, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo kubwa, makusudio maalum, nayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walibtiadu an shirki billah subhanahu wa ta'ala bijamii anwa'iha, na kujiweka mbali na namna zote za ibada za kishirikina kwa namna zake zote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatafakkal, akayabeba na kuyasimamia mambo ya riziki. Kafala Allah subhanahu wa ta'ala amra rizqi liibadi, Allah subhanahu wa ta'ala amebeba jambo la riziki kwa waja wake, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, mimi sitaki kutoka kwao riziki, kwamba wanadamu au majini wamtafutia Allah subhanahu wa ta'ala, ama Allah awe na kipato kutoka kwao, na wala hahitaji kutoka kwao chakula, kwamba labda katika kushughulika kwao basi watahitajia kumwemelea Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuwa na posho ya aina yoyote au malipo ya aina yoyote. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtoaji wa riziki kwa viumbe vyake vyote, na yeye Allah tabaraka wa ta'ala ndiye mwenye nguvu aliye madhubuti. Ametuumba akatuleta katika huu ulimwengu, Tengenezea mazingira mazuri, akatupangia kila mmoja na riziki yake, akahitajia kutoka kwetu jitihada kubwa katika ibada na kuweka muda maalum kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndio lengo kubwa ambalo wanadamu wengi wameghafilika nalo na wamesahau kwamba kwa nini wamekuja katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu na majini, akayasimamia maisha yao na amewaahidi kuwarejesha kwake, na kila mmoja atakwenda kumlipa kwa yale aliyoyafanya katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hasibatum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi mnadhani tumekuumbeni kwa mchezo, mmeumbwa bure bure? Manake mje hapa duniani mshughulike na mambo yenu, mshughulike na mipango yenu, na msahau kutokujua kwa nini mmeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia, na kwamba nyie hamtorejeshwa kwa Allah. Jambo haliko hivyo, mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtakwenda kulipwa yale mliyoyafanya katika ulimwengu huu. Ikawa mwanadamu ni wajibu wake kuhakikisha anadumu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada za Allah ziko namna nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea nidhamu na utaratibu, na ametutaka sisi tusimamie nidhamu hizo na tuishi katika utaratibu huo, kama rawa al-Imam Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kama alipopokea al-Imam Tirmidhi katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allah ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, jitenge kwa ajili ya kuniabudu, pata faragha kwa ajili ya ibada zangu, weka muda wako katika shughuli zako kwa ajili ya ibada yangu. Amla sadraka ghina, nitakijaza kifua chako utajiri katika vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala amemwahidi mja pale atakapoutenga muda wake kwa ajili ya ibada, akazipanga shughuli zake na akauacha muda wa kumwabudu Mola wake, akaupwekesha muda huo na ibada, Allah tabaraka wa taala amemwahidi kumpa ghina katika nafsi yake, utajiri, kutosheka na kukinaika na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wa asudda faqrak, na nitakuzuilia umaskini wako. Ukijipokesha na ibada, ukautenga muda wako kwa ajili ya kumwabudu Mola wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku ghina katika nafsi yako, utajiri na kutosheka katika nafsi yako. Halafu Allah tabaraka wa taala atauzuia umaskini usikushughulishe. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, wa in lam taf'al, na kama hautofanya hivyo, utajali shughuli zako, utajali kazi zako, utayajali mambo yako, na hautakuwa na muda na ibada zangu. Malatu yadayka shughla, mikono yako nitaijaza majukumu, mikono yako nitaijaza kazi, shughuli zitakuwa nyingi. Wala asudda faqrak, na sitauzuia umaskini usikushughulishe. Hii itakuwa ni hatari kwa mwanadamu na ni balaa kwa mwanadamu na ni shari katika maisha yake, bali ni dalili ya kupata hasara duniani na akhera. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, malengo ya sisi wanadamu kuletwa hapa duniani na majini wakaletwa hapa duniani, lengo ni kuja kufanya ibada, lengo ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kutekeleza malengo haya, ukajua kwamba huu ni muda wangu wa ibada. Kuna ibada za fardhu, ni muda wako wa swala, ukafunga kazi zako ukaenda kwenye swala. Ni muda wako wa darsa, kwa sababu pia kutafuta ilmu ni ibada, ukasimamisha kazi zako ukaingia darasani. Kila jambo lako la ibada, unajua jambo hili ni ibada, ukaliwekea muda wake na ukalifanya kwa utaratibu wake. Allah anataka hivyo kutoka kwako. Umeshaweka ratiba yako, saa 2 mpaka saa 3 utafungua duka, saa 4 mpaka saa 5 utafanya hivi. Basi weka na muda wako wa ibada, kuanzia time fulani mpaka time fulani nitaingia darasani, hiyo ni ibada. Kuanzia muda fulani nataka nitenge muda wangu huu ni wa faragha baina ya mimi na Mola wangu, nimtake msamaha kwa matatizo yangu niliyoyafanya, nirejee kwa Mola wangu na nitoe shida zangu kwa Allah. Tenga muda wako kwa ajili ya ibada zako. Tafarragh liibadati, panga muda wako kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida zinazopatikana ni nyingi. Katika hii hadithi Allah ametaja faida mbili. Ya kwanza ametaja amla sadraka ghina, nitajaza kifua chako utajiri. Ghina ni kutosheka katika nafsi. Unaweza kuwa na mali nyingi lakini moyo haujatosheka, hata kidogo cha mfanyakazi wako ukakitamani. Na leo tumeyashuhudia maisha haya kwa baadhi ya watu, wamewaajiri watu na wanawadhulumu watu, na wao ndio wenye kuwalipa wale watu, na wanachowalipa ni kidogo, lakini pia wanawadhulumu kwa sababu nafsi zao hazina ghina, hazina kutosheka. Sasa Allah atakujalia ghina, kutosheka katika nafsi. Ukipata 500 alhamdulillah, nafsi yako inafurahi na inatosheka. Ukipata 10,000 alhamdulillah, nafsi yako inaridhika. Allah atajaza kifua chako utajiri. Na watu wanahangaika kutafuta utajiri, wakawaua watoto wao, mama zao, ndugu zao, wakafanya matukio makubwa kwa sababu ya kutafuta utajiri. Wewe utapewa utajiri huo kwa kutenga muda wako kwenye ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupa ghina nafsi, kutosheka katika nafsi yako, utajiri. Utakuwa si tajiri wa mali, utakuwa tajiri wa nafsi. Na hata ukiwa na mali pia, mali yako haitakushughulisha. Kuna watu ni matajiri na mali zao zimewashughulisha, hawalali na wala hawana utulivu. Tenga muda wako kwenye ibada, na hii ni faida muhimu sana inayomfanya mwanadamu aishi vizuri na aishi kwa furaha. Lakini pia jambo la pili, Allah akasema wa asudda faqrak, nitauzuia umaskini wako. Utakuwa maskini, huna kitu, lakini haikushughulishi. Hauna kitu lakini haikushughulishi. Hauwazi wala sio jambo linaumiza kichwa chako. Umaskini wako Allah atakuletea maradhi kwenye familia yako yanayoendana na kipato chako. Maradhi ya watoto hayatakuumiza kichwa, maradhi ya mke hayatakuumiza kichwa, maradhi ya baba, maradhi ya mama hayatakuumiza kichwa. Matatizo mbalimbali ya dunia Allah atayazuia, yatakuja na kasi, alafu yatayazuia yeye yasikushughulishe wewe, kwa sababu umeutenga muda wako kwa ajili ya ibada. Ni jambo walilifanya wema wetu waliotangulia, wakaishi maisha mazuri mno, wakaishi maisha ya furaha. Kama wakati wa Mtume ilikuwa mtu anaweza kuchinja mbuzi akachukua mboga akapeleka kwa jirani yake, alafu jirani yake naye akaichukua akampelekea jirani yake. Wewe unafikiri huyu utajiri wa namna gani? Mboga.
Ya leo mimi ninayo, pelekee fulani, inaenda kwa fulani na fulani, mimi ninayo, pelekee fulani na fulani, pelekee fulani, inazunguka. Leo itazunguka wapi? Aliye nacho pia anaendelea kudhibiti, sitoki kwenda kwa mwingine, kwa sababu ghina nafsi hakuna. Wewe utaipata katika nafsi yako na hautakuwa na tamaa na kitu cha mtu yoyote. Utaishi maisha mazuri na watu watakupenda, kwa sababu watu hawapendi kufuatiliwa kwenye mambo yao. Izhad fi dunya Allah, ipuuza dunia, Allah atakupenda. Wazhad fima inda nnas, na vipuuze walivyo navyo watu. Usijali mali za watu, usishughulishwe na mambo ya watu, usishughulishwe na neema za watu. Watu watakupenda kwa sababu huwafuatilii katika maisha yao, huwafuatilii katika mambo yao. Haya kwako yatakuwa ni mepesi utakapoutenga muda wako kwa ajili ya ibada. Kama hautofanya hivyo, yatakupata mawili, yatakupata mawili. La kwanza, Allah tabaraka wa taala amesema, mala yadaika shughla, itakupa kazi nyingi za kulima, utataka wewe, na biashara utataka wewe, na mnadani utataka uende wewe, kila jambo usimamie wewe, na kila jambo humwamini mtu yoyote, hata mke wako humwamini, unahisi atakuibia tu. Mtoto wako humwamini, unahisi atakuibia tu. Wewe unakwenda mbio mpaka unakonda, na wewe una mali. Sasa shughuli zitakuwa nyingi, alafu unachokitafuta ni utajiri, na utajiri hupati. Alafu kingine Allah anasema walam asudda faqra, sintauzuia umaskini wako, sintakuzuilia umaskini usikushughulishe. Umaskini utakupeleka mbio, kutoka kwa mtoto utakuja kwa mke, kutoka kwa mke utakuja kwako, kutoka kwako utakwenda kwa wafanyakazi, kutoka kwa wafanyakazi utakwenda TRA, kutoka TRA utakwenda polisi. Wewe utashughulishwa kila siku na kila jambo kwako utaliona ni zito, sababu Allah ameshakuamua atakushughulisha. Kwa umaskini unauogopa, na umaskini uko mbele ya macho yako. Utadhulumu watu, utaiba vya watu, utachukua haki za watu, utagombana na watu, na utakuwa na sifa mbaya kwenye jamii, kwa sababu unaogopa umaskini. Hautakuwa na muda wa darsa, hauna muda wa adhkari, hauna muda wa ibada, hauna muda wa kufanya chochote. Ingia msikitini ni rakaa ya pili na utatoka rakaa ya nne baada ya salamu. Huna muda hata wa kusema subhanallah, kwa sababu Allah ametaka kukushughulisha. Umekataa kutenga muda kwa ajili ya ibada. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasi wadanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni shaitani mkadanganyika na hii dunia na haya maisha. Dunia gharara, dunia inadanganya, dunia inadanganya. Ad-dunya daru liman la dara la, dunia ni nyumba ya mtu asiyekuwa na nyumba. Wala hayajma'u man la aqla la, anashughulika kuikusanya asiyekuwa na busara, asiyekuwa na akili nzuri, kwa sababu hakuna aliyekusanya akafanikiwa, hakuna aliyekusanya akaondoka nacho. Tengeneza akhira yako, tengeneza ibada zako, utumie vizuri umri wako, weka mafungamano mazuri baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana.